Huko ilikotoka. Kwa Mbeya Yetu Sote Group ndio jina la umoja wetu. Na kwa nini tunaita Mbeya Yetu Sote Group? Tuligundua kwamba Mbeya kuna baadhi ya tuna watu wengi tunaishi hapa Mbeya, lakini makabila tofauti tofauti. Sasa kuna vyama vingi, utasikia Wanyakyusa Mwakaleli, mimi kwetu Mwakaleli jamani, basi chama kinaitwa Wanyakyusa Mwakaleli kipo Mbeya. Wasafa si wa wapi, wapo Mbeya. Wasangu si wako Mbeya. Tukasema sasa kwa nini tusiwe na umoja ambao utatuunganisha sisi sote makabila tofauti tofauti, tukaita Mbeya Yetu Sote, kwa sababu sisi sote tuko Mbeya. Kwa hiyo umoja huu utamkutanisha mtu aliyezaliwa Mbeya na yupo Mbeya, lakini mwingine hayuko Mbeya lakini amezaliwa Mbeya, yuko Dodoma, yuko Iringa, tuna watu mpaka Mwanza, mliona wakati najitambulisha. Tuna watu Morogoro, ni wazao wa Mbeya lakini wapo kule. Lakini tukasema pia tusimbague mtu ambaye yuko Mbeya hapa hapa, sio mzao wa Mbeya na huenda hayupo kwenye makabila ya watu wa Mbeya, ila sasa tunaye kwenye biashara zetu. Wapo watu wa halmashauri, wako walimu mashuleni humo, wapo wafanyakazi mbalimbali, machinga, wakulima wamekuja Mbeya, ila ni Wakinga, Wairinga, wa sehemu mbalimbali. Sasa na hao tunawatambua, tunawaingiza kwenye Mbeya Yetu Sote, kwamba nao waifurahie Mbeya kuwepo Mbeya. Ndio maana tumeita Mbeya ya kwetu sote, Mbeya Yetu Sote. Malengo makuu sasa, malengo makuu kama inavyoonyesha kwenye mwongozo wetu, na nafikiri kila mmoja alikuwa anasoma ule mwongozo, ndio maana alikuwa anajiunga. Malengo makuu haswa ni mawili. La kwanza, kusaidiana sisi kwa sisi kwenye shida na raha. Kusaidiana sisi kwa sisi kwenye shida na raha, na tunazungumzia shida, tunajua matatizo mbalimbali hasa ya kufiwa. Kwenye mambo ya raha ni pamoja na sherehe. Kwa hiyo tumeifocus sana sherehe, na sherehe yetu hapa iliyoainishwa, mwongozo upo na tutausoma baadaye, ni sherehe ya harusi, kwamba unaozesha, we mwenyewe unaoa, unabariki ndoa na hayo mambo mengine. Tuna focus kwenye sherehe hizo tu. Hatuna vipaimara humu, hatuna ubatizo, hatuna nini. Sherehe kubwa kubwa hizi za harusi tutashiriki, na viwango tumeshaviainisha kwenye mwongozo wetu, baadaye tutavisoma. Hayo ndio lengo la kwanza la umoja huu, kusaidiana sisi kwa sisi kwa shida na raha. Lakini lengo la pili, kuwaona wahitaji. Jamani, ili tubarikiwe ni pamoja na kutoa nini? Sadaka. Umoja huu tukaona pia tuwe na hilo eneo la kutoa sadaka. Leo tutapitisha hapa na tutabariki. Kama itapita basi sawa, sababu ndio mkutano mkuu wa maamuzi. Kwa lengo la pili ni kuwaona wahitaji. Asante. Baada ya hapo naomba nikae nimkaribishe mwenyekiti sasa ili awe na kusema kuhusu ajenda inayofuata. Nafikiri kwenye utambulisho kila mtu atajitambulisha hapa. Sisi viongozi huku mbele tutajitambulisha, lakini nyie pia mtajitambulisha. We katika kujitambulisha utajitambulisha we ni nani, unatokea wapi na kazi gani unayofanya. Kwa nini tunafanya hivyo? Tumekutana saa hizi hapa, lakini tunaweza kupata connection mbalimbali. Na kusema mimi naitwa Anganile Katete, mimi labda natolea mfano, mimi ni mpishi. Kwa hiyo unajua okay, mimi napika vyakula napata na wateja hapa hapa. Kwa hiyo unajitambulisha wewe majina yako na kazi unayofanya au taaluma yako, wewe mwalimu, wewe nani. Tunasema jamani, tusaidiane. Wengine walipatana hapa hapa kwenye grupu moja, mimi nilikutana na mtu nikakuta Igawilo pia. Kaniingiza haraka haraka pale. Kumbe ndio Anganile, okay. Lakini tushakutana kwenye grupu kama hiyo. Asante. Ajenda zilizoko mbele yetu ilikuwa kufungua kikao. Tumeshafungua tayari. Mwenyekiti amefungua. Ajenda ya pili ilikuwa ni kusoma historia fupi kidogo ya grupu letu. Mwenyekiti ameshasoma. Nitamalizia kwa kukazia. Lakini ajenda ya tatu ni utambulisho. Kwa tukifanya utambulisho nitasimama tena kuweka sawa historia yetu jinsi ilivyo. Tuanze kwa kujitambulisha.
Asalamu alaykum. Ni kwa wakati mwingine tena napenda niwajulishe au kuwatangazia tulipokuwa tumekaa baada sasa ya kujadili kuhusu jinsi ya Kuanzisha umoja huu. Umoja wetu unatumia njia ya mkoba ambao haya jamani, nadhani tumemsikiza katibu ajenda aliyokuwa ameanza nao, ajenda ya kwanza na ya pili, ambao ameweza kuhitimisha hiyo ya kwanza na ya pili, ambayo inafuata ajenda ya tatu ambayo ni idadi ya wanachama. Wanachama mpaka sasa tuna wanachama ambao wamejiunga kwenye mkoba na walioadiwa kwenye grupu ni 300 karibuni na 80 na kitu, lakini wanachama hai ambao tuko kwenye mkoba ambao tayari hao ni hai ambao wako active ni wanachama 244 kamili. Sasa maazimio yetu katika kuwa na, yani tulivyopendekeza katika katiba ilikuwa ni tuwe na wanachama 300. Katika kuwa na wanachama 300, sawa, tukaanza safari na wenzetu, tumeanza nao, lakini hatimaye wamekuja wameishia njiani, ambapo sio vile matarajio yetu tulivyokuwa tumetarajia. Tukaona sasa, kwa sababu tumeshaona mwanzo watu walipoishia njiani na hatujaenda nao, japo mwanzo tulienda nao. Kwa tulichokuwa tumekubaliana na kukaa kuongea pamoja na viongozi wenzangu, tukaizimia inatakiwa tuendelee kupokea wanachama mpaka pale itakapokuwa imefika idadi ile inayokuwa iko kamili, ambayo tunaona hawa ni memba hai ambao wana viingilio mkoba. Ndio pale ambapo tutarudi tena kwenu nyie wajumbe kuja kuwapa tena taarifa kuwa jamani, sasa katika kwenda hivi tulivyoenda baada ya uvumbuzi wa grupu katika uzinduzi mkuu wa kufungua grupu, tumeendelea kuongeza wanachama. Sasa katika wanachama hai ambao tumeona tunaendana nao na tayari hata matukio yameanza, unakuta mbona hao wanachama ni sahihi ambao hata michango wanakuwa wanakuwa wako active, wanatoa kwa wakati, yani tunajumuika nao katika kila shughuli ambazo zinakuwa zinaendelea baada ya uvumbuzi wa siku hii ya leo. Kwa ndio pale ambapo tutatoa tamko la watu kuwa sasa tunahitaji kuwa na wanachama kadhaa, na kama tutakuwa ndio hao tumejitosheleza, ndio tutakapositishia kuwa hawa ndio tunaojitosheleza na tumeshasitisha kupokea wanachama. Lakini kwa sasa tunaogopa kufunga na kuendelea kupokea wanachama kwa sababu tayari mule tuko 380 na kitu, lakini ukiangalia sasa hivi tunaoendana nao ni 240 na kitu. Kwa bado malengo yetu hayajatimia. Kwa hiyo ina maana nilikuwa nataka niongee na nifafanue zaidi kuhusu hilo ili kusiwepo na sintofahamu kuwa labda na tulishaambiwa kuwa itakiwa watu 300, labda tayari watu wameshafunga, watu wameshafanya nini, na bado katika ile watu ambao bado ilipokuwa imefika tarehe 15 hitimisho la watu wetu kupokea viingilio, na tukapanga kabisa watu ambao tumevumilia nao kuanzia mwezi wa 6 tarehe 26 tarehe 29 linavyoundwa grupu na kuazimia kuwa haya maazimio ya Mbeya Yetu Sote. Ni kweli watu wamevumilia, ni kweli watu tumekaa kwa muda mrefu kwenye grupu mule, ni sawa na viongozi na sisi tunaelewa watu, tunawajua hata wavumilivu ambao tuna uweledi nao, tumekuwa nao muda toka pale tulipoanzisha, tulipounda tu grupu na mpaka sasa tulipofika siku ya uzinduzi na kuliweka grupu wakfu kwa ajili ya kuanza kuhudumia wananchi. Kwa ndo hivyo, ndo hiyo taarifa ambayo nimeileta kwenu na kuifafanua zaidi ili isije kawa kuwa mbona watu wanazidi kuongezeka, mbona watu wanazidi labda kuendelea. Na ndio maana mmeona watu walikuwa wanazidi kuingiza viingilio, lakini ambao bado sisi kuna wengine hatukuweza kuwatangaza wala kuwafanya. Nadhani mliona mtu anajiunga, lakini unakuta mwingine hajaingiza kiingilio, lakini sisi yule hatumhesabii kuwa hai. Kwa hiyo ndio tutakaa bado hapa tujadiliane sisi tuliokaa kwa muda mrefu. Je, tuazimie kiingilio kiwe kile kile au tumekaa kwa muda mrefu, tumepoteza muda wetu, tumepoteza gharama zetu, kwa sababu kila mtu Najua jinsi gani ukishakuwepo kwenye grupu fulani na magrupu ya saizi ni online, ni lazima uwe na bando. Kwa hiyo tutasikiliza kwenu, tutatuambia wanachama kuwa sasa hawa watu walioweza kuchelewa.